Mpo live YouTube kwenye channel mbili, mpo live Kenya TV na mpo live na live channel moja inaitwa Black Mind Production Media. Kwa mkiwa mnaongea maneno yenu, jaribuni kupunguza ukali wa maneno, maana kuna watu wengine wanawasikiliza huko nyuma ya speaker, wanatakiwa mjue hilo swala, mpunguze maneno makali.
Okay.
Asanteni.
Maboy, ina maana kuna mtu anaturekodi au
Ah, hii iko inaenda moja kwa moja live direct.
Umewainform watu before tuanze kuongea?
Sawa, ni kitu kizuri, lakini Maboy mlifaa mtupe taarifa kabla tujaanza kupiga kelele zetu.
Kwa nini hujatuinform sasa?
Yes. Yaani mtuambie mtu taarifa mapema kabla tujaanza kutoa hizo matusi.
Si ndio hivyo inavyokuaga, hiyo ndio hivyo inavyokuaga jamani. Mbona hiyo ndio inavyokuaga?
Okay, okay, akina dada, akina dada, akina dada.
Hatukujua sasa, ndo mnatakiwa siku nyingine mnakuwa mnatutaarifu.
Akina dada, mimi sijaona kama kuna ubaya kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika kila siku.
Haya, ndio hivyo sasa mjue.
Kwa hiyo natakiwa mfahamu kwamba mara nyingi sana live ambazo zinakuwa zinafanyika huko TikTok mara nyingi huwa zipo live hadi kwenye hizo sehemu zingine, kwa hizo platform zingine. Kwa hiyo sio kwamba ni jambo la leo tu, mimi nalifahamu ni jambo la muda mrefu. Kwa hiyo mnapokuwa mnapiga nondo hapa, ndio maana kidogo nilione ni wastopishe kwenye ule mbishano ambapo mlikuwa mnaelekea, kwa sababu mlikuwa mngebishana sana. Unajua sisi binadamu tena, ukishaanza kubishana sana akili ikichoka, unajikuta sasa tunaenda sehemu ambayo sio yani. Na tunatakiwa kufahamu kwamba hii mijadala yetu au live zetu huwa mara nyingi zinafuatiliwa sana na zinakonektiwa na sehemu nyingi tofauti tu. Umeona? Sasa asilimia kubwa kwa watu wengi ambao wanakuta wanatufuatilia kwenye hizo platform zingine, mfano labda za Instagram au YouTube huko, kuna watu wengi ambao ni huku TikTok of course hawapo, lakini ni watu ambao wanajielewa na wana ufahamu mzuri. Kwa hiyo tunapotengeneza mijadala yetu huku tujaribu kutengeneza mijadala ambayo ni mizuri na yenye ustaarabu ili mambo yaweze kwenda sawa jamani. Okay. Kwa hiyo mimi nadhani hicho ndo kitu ambacho tulikuwa tunakizungumzia. Kwa hiyo Wamasai wanatakiwa wafahamu kwamba sisi tuko pamoja na wao, Watanzania wote tuko pamoja na wao, na hichi kitendo kinachofanyika au kinachotendeka kwa sasa ni kitu ambacho hakifai na hakiwezekani, kwa sababu wale ni Watanzania, hawawezi kuwekwa pembeni wakapewa kipaumbele watu wengine ambao sio wazaliwa wa hili taifa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho wanaonewa sana. Yaani huwezi kunyang'anywa ardhi yako au ukatimuliwa ukafukuzwa kwenye ardhi yako kwa force, alafu akaja kupewa mtu ambaye hata hahusiki kwenye hii hali na hii ardhi kwa sababu tu ya pesa. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani na inatakiwa kila mtu apambanie ardhi yake kufa na kupona. Kila mtu apambanie ardhi yake kufa na kupona. Haijalishi mtu anayejaribu kukunyang'anya ardhi yako ni ana uwezo au ana ukubwa kiasi gani au ana nguvu kiasi gani. Haki yako lazima upewe au uwe na haki yako ya kufanya kitu ambacho kinachokuhusu wewe, ambacho ni nini wanasema ni oh, ngoja nitumie hiyo hiyo haki yako kwa sababu kidogo mambo yanakuwa yana make sense. Kwa hiyo Wamasai, kama mpo hapo mnanisikiliza, yeah, of course.
Ipiganiwe, lazima ipiganiwe haki.
Yeah, sure. Haki lazima ipiganiwe.
Hawawezi kutoa CCM haki kwa kuchekacheka nao. Lazima Wamasai tusimame nao bega kwa bega,
Hapo hapo tu akishindilia hapo hapo baba.
lazima tusimame nao bega kwa bega Wamasai. Hapa haingii Mwarabu, Ngorongoro haingii Mwarabu. Tunasimama na Wamasai bega kwa bega. Samia ukawatafutie pahala pa kuwapeleka Waarabu, lakini Ngorongoro usiwalete, tutawakata vichwa wote na mapanga. Tunakwambia mapema hilo ulijue. Hapa Mwarabu haingii Ngorongoro. Wamasai ishawambia kaeni sawa, tafuteni mishale, mikuki yenu muiweke uzuri. Akikatiza tu kilemba unarusha mshale. Hamna upumbavu hapa, tushachoka nao tena. Maana watatuuza na sisi tumo humu humu ndani ya nchi. Endeleeni.
Na ndio maana nilianza kuongea mapema kwamba Wamasai kina Morani mnakaa kizembe sana yani. Yaani ule ushujaa wenu ambao umekuwa ukiongelewa Alafu na the way ambavyo mmekaa kinyonge kinyonge haviendani. Hivi hao Waarabu ambao wamekuja sasa hivi wapo kwenye ardhi zenu Ngorongoro humu wanakatisha katisha, bahati nzuri humu kuna misitu, kuna miti ya kutosha. Ukibana kwenye kakichaka fulani hivyo na upinde wako mzuri, ukavuta mshale ukaachia mshale ukatua kwenye shingo la Mwarabu, eh? Wana Mwarabu wa kwanza huyo amekula mshale, wa pili amekula mshale, wa tatu amekula mshale. Hivi mnafikiri na wenyewe wataenda kung'ang'ana? Watakimbia. Mimi niwaambieni tu. Hao watu unajua na sisi tunafikia tu sasa tunawadekeza. Yaani sisi ndio tunakuwa tunawadekeza mpaka wanatuona sisi maboya. Inatakiwa na tunafikia tu sasa wanatakiwa watu watumie nguvu ili ionekane kwamba watu sasa hivi wamechoka, wataki ujinga. Tunapoelekea sasa tukiforce sana tutatengeneza vita kwa sababu wao wenyewe wanajifanya hawataki vita na wakati wanaitaka. Hawa CCM wenyewe wanajifanya sisi tutaki vita, nchi yetu ya amani, na wakati wao wenyewe ndo wanaforce wanalazimisha nchi iwe na vita. Lakini ukiwakuta wanaongea kwenye makamera utafikiri watu wazima, watu malaika, lakini nje ya kamera ni zaidi ya mashetani, mizimu mizimu ambayo imeshindikana. Umeona? Kwa hiyo vitu vingine tuacheni uzembe. Yaani kina Morani, hebu ingia msuni, una upendo wako mzuri tu, afu una kamshale kake umekatia ka sumu ya nyoka umo porini humo. Eh? Bana kwenye kamsitu fulani au kwenye mti fulani. Angalia viarabu vinapita pita hivyo ambavyo vinaletwa letwa humo ndani. Hata vya askari hao. Achana hata na Waarabu, hata maskari hao. Umepita pita kwenye vimagari magari hao, haieleweki, vuta mshale alafu ingia kichakani. Utakuja kupata saa ngapi? Vitu vingine sisi wenyewe tunakuwa wazembe. Alafu Watanzania wote sasa hivi tunatakiwa tuamke sasa. Yaani tuamkeni. Wamasai anzisheni hilo nani, anzisheni hilo nani hilo sekeseke, alafu muone tunavyoingia huko babake. Yaani alianzisheni alafu muone tunavyoingia huko. Yaani tunatamani sana sehemu ya kuanzia. Yaani tunatamani tupate sehemu ya kuanzia. Yaani kile kichocheo. Sehemu ya kurupukia ndo tuanzie hapo. Sasa hivi watu tuna hasira, tunatamani tuingie barabarani, tunatamani tunani tulianzishe. Ni kwa sababu tu panakosekana yani pa kuanzia. Lakini pashapatikana pa kuanzia.
Niwawekeeni muda wa kuongea ili kila mtu apate dakika zake, au maana yake wengine wanaongea sana, wengine hawapati chance ya kuongea, ili tufanye iwe fair. Sijui mnasemaje kuhusu hilo.
Asante. Mimi nadhani niishie tu hapo, niwaachie na wenzangu pia waongee. Karibuni jamani.
Mwingine anasema yes please, nataka hii ni democracy, wingi unashinda. 5 minutes. Naomba wote mtoe mawazo yenu, hata nyie mlioko juu.
Hii kabisa, toa muda, toa muda kama ni dakika nne nne ama tano tano, tuko hapa na wengine waseme pia, ama mnaonaje?
Aya, sema naanza nani au kaka Tuasi?
Tuanzie kwa kaka.
Tuasi ongea.
Sawa, dakika 5 kaka.
Halo, habari zenu? Mimi nimeongea hapa lakini
Semeni muda, dakika ngapi ngapi sasa?
Dakika 5.
mimi nishaongea, lakini mimi nataka kukazia jamani, tuwe kitu kimoja, tusizozane zozane hapa katika live. CCM wanasikiliza, au ni adui yetu namba moja. Macho mabovu Samia pia anasikiliza. Sasa tunapopiga nondo, tuwakamateni wao tu, tuacheni kuzozana sisi kwa sisi. Nondo zilizokwenda ni tuwabinye wao tu, na pia tunawatetea ndugu zetu wa Kimasai na ndugu zetu waliouliwa Oktoba 29 mpaka 31 mpaka tarehe 2, hao ndio kuwapigania. Sasa tusibezi katika mambo ya mizozano. Sasa hivi tupige nondo za kuwaamsha ndugu zetu wa Kimasai wawe mstari mmoja, wasicheke cheke, wakae kiume. CCM sio kuchekea chekea bwana, ukae kiume. Sasa hivi hapa tulipofika nao tuko pazuri, wanaendelea kucheka cheka tu, lakini wao wenyewe wanajua tuna hasira nao, tuna hasira na wao wenyewe wanajua. Ndio maana wametafuta magari yasiopitisha bunduki, yasiopitisha risasi, yote wametafuta kununua kwa sababu wanaogopa. Hiyo kujiapisha yenyewe wameenda kujiapisha katika kambi za jeshi, wakati jambo hilo hatujawahi kuliona toka hata siku moja, hatujawahi kuliona. Huyo Nyerere aliopewa huo uhuru hajaenda kujiapisha kambi ya jeshi, kaapishwa uwanja wa Taifa. Sasa ujue wao wanaogopa, Sasa jamani, tukipiga nondo tukazie hapa hapa katika mshono, tuwapige CCM na inshallah wanatoka tu. Mi wasiwasi wa kutoka wala sina wasiwasi nao, mwaka umalizi wanatoka tu. Jamani, tuendelee na nondo. Asante.
Malizia dakika zako. Sijamaliza dakika hapo.
Boy, nadhani kaka Tuwaki amemaliza. It's okay kama amemaliza kabla ya muda, tunaweza tukaendelea na anayefuata dada Dorcas.
Kabla sijaongea, naomba niweke kitu sawa. Hatujazozana, tulikuwa tunajaribu kueleweshana, lakini bado lengo letu ni moja, au tunachokifanya ni kitu, yani tunachokipambania hapa ni kitu kimoja. Tulikuwa tunajaribu tu kueleweshana kwamba tufanye nini ili hawa watu tuweze kuwapata au tuweze kuona wako mbele yetu, afu sisi tuwasaidie, lakini pia tujue kwamba ardhi ni ya kwetu, ardhi ni ya Watanganyika wote. Wamasai bado ni jamii ambayo iko nyuma sana, iko nyuma, lakini hiyo haina maana ya kwamba sisi tutaona kwamba kuna watu wawili watatu wametoka, alafu sisi tuone hawa watu wamejisimamia wenyewe basi tuwaache. Tunajua kabisa tunapambana na watu ambao wanaweza wakakaa wakatafuta kila mbinu, aidha ni kwa ubaya, ili tu kuaminisha watu wengine, kwa sababu sisi Watanzania tuna tabia moja tu ya kuamini jambo hata kama tujalifuatilia. Tumesikia tu wamesema kitu fulani, tunaamini, hatujachunguza, tunaamini. Tunajua michezo yao michafu, na kifupi ni kwamba hatutokubaliana na propaganda zao, hatutokubaliana na maneno yao au CCM. Tunachojua kwamba Wamasai wanatakiwa kuishi Ngorongoro kwa sababu ndio sehemu ambayo siku zote wanaishi kule, na hakuna kuwahamisha. Yani tumekataa, hakuna watu kuwahamisha na hakuna hiyo kuondoka hapo. Kwa hiyo akitokea watu 10, watu 50 ambao watakaa chini na hiyo serikali haramu, wakubaliane wao wenyewe, wafanyiane wao wenyewe ili kuwaumiza wengine, si bado tutasimama na Wamasai, tutapata sauti zao tu, kwa sababu bado kuna watu wanalia, tunawasikia, tumesikia wanalia, wanalalamika. Kwa hiyo watu ambao wanakuja mbele ya kamera sio watu kutoa kwenye nafasi au kwenye njia yetu. Wamasai, Ngorongoro ni ya kwetu Tanganyika wote. Tuna utalii unafanyika kwenye kule kwao, wao ndo wanaangalia, na mmesikia kabisa wamesema wao kazi yao ni kuwahifadhi wale wanyama na sio kuwala, lakini hao Waarabu walioletwa wanawaua. Sasa wanatuharibia na bado wengine wanawahamisha. Kitendo tu cha kuwahamisha wanyama wetu kuwapeleka nchi nyingine, maana yake yani unaharibu, unatoa urithi wetu wa asili, unautoa kwenye ardhi yetu, unaupeleka sehemu nyingine. Wewe lazima tu utakuwa na nia mbaya. Na ameanza kufanya hicho kitu sio jana, sio leo, ni kitambo ameanza kufanya huo mchezo. Sisi hatukubaliani naye na tumesema hakuna Masai kuhama Ngorongoro. Kama watahamisha watu wachache kwa kukubaliana wao kama wao, tumesema hivi, sisi hatukubali na hatutaki kuwaona Waarabu kule. Kwa hiyo Wamasai wale wachache au wao wengi watakao kuwa chini ambao hawajafikiwa, hawajapewa hivyo pesa vyao na kutishiwa tishiwa, ambao bado wanasimama kwenye nafasi zao. Hao Wamasai tunajua kwanza wanatumia mishale, wanatumia sijui fimbo, wanatumia nini. Hao Waarabu wakionekana meno yao huko, wanajua wenyewe misitu yao, wanajua ikoje, wanajua njia zao ni zipi, yani ni kuwapiga tu. Yaani hivi hawakai kwenye ardhi yetu, hatutaki, hatuna undugu na Waarabu sisi, hatutaki, hatutaki. Hakuna Mmasai ambaye anaweza kutoka Tanzania, Tanganyika akaenda kwenye nchi za Kiarabu akapata eti hifadhi au akaishi kule, haiwezekani. Kwa nini wenyewe waje? Hatutaki. Wao ni watalii, waje watalii waondoke, lakini habari ya kuja kutengeneza makazi kwenye ardhi yetu tumekataa. Tumekataa, sisi tupo na ni wengi. Habari ya kwanza kutuhamisha ili tuwapishe watu, nani alikwambia mgeni anapishwa? Mgeni anasalimia na anaondoka. Kama umekuja kutalii, talii na uondoke, lakini hatutaki na hatutaki na waondoke. Hatuna undugu na Waarabu, hatutaki Mwarabu aje akae kwenye ardhi zetu, tumekataa. Kwa hiyo sisi Wamasai tutasimama nao. Najua wapo watakaopaza sauti tena, wapo na bado wapo na tunasikia kabisa wanavyohangaika. Kwa hiyo hao sisi hatutoamini tunachokisikia na hatutaki kufuatilia waseme nini, hizo ni propaganda zao, tunajua ni michezo yao michafu ambao wataifanya CCM. CCM wana michezo michafu sana, hawashindi kufanya kitu chochote. Tunaona watu wanaua wananchi alafu wanajitengenezea tume, yaani hao ni wapumbavu sana. Tunasema hivi, sio tukubali. Wamasai watabaki Ngorongoro, ni sehemu yao. Hatutaki Mwarabu kwenye Ngorongoro, hatumtaki Mwarabu Ngorongoro.
Ngorongoro, hatumtaki Mwarabu, hatuna undugu na Watanganyika. Mwarabu ana undugu na Wazanzibari, aende Zanzibari akavue pweza kule. Hatutaki mazoea, hatutaki, yani ajue kabisa hatutaki. Wao wapigane na Wamasai, sisi tutasimama na tutawasemea kwa uchache wao, kwa wingi wao, tutasimama nao kwa sababu ardhi ni ya kwetu, ni urithi wetu wote Watanganyika wote. Kwa hiyo hatukubali ndugu zetu waondoke kwenye ardhi, eti waje sijui Waarabu kutoka wapi waje wakae watenge, sijui. Hatutaki fedha zao wabaki nazo, hatutaki. Waje watalii waondoke, lakini habari ya kwenda kukaa sehemu ambayo ndugu zetu wanaishi tumekataa. Kwa hiyo wajue kabisa kwamba sisi tumesema hivi, hatuna uhusiano na Mwarabu na Mwarabu hatorisi kilicho cha kwetu, yaani hiyo tumekataa. Wenyewe wafanye wanachokifanya, lakini wajue msimamo wetu uko pale pale. Hatutaki Mwarabu, hatuna uhusiano naye. Wawape hela, bado tutabaki.
Dada Dorcas, asante, muda wako umepita.
Muda hata hujaisha we naye.
Si dakika 5 zimepita hizo.
Cheka nao, cheka nao, karibu.
Asante. Asante sana kwa kunipa nafasi. Kwanza na wasalimu ni wote. Jamani, ishu ya Waarabu tunataka tutemane nayo, yaani ishu ya Waarabu kuja kututawala kuishi kwenye nchi yetu, hilo ni jambo ambalo hatutaki tukubaliane nalo hata siku moja. Yaani kuwe mchana, iwe usiku, iwe asubuhi, iwe jioni, Mwarabu kuja kununua ardhi na kuishi kama nyumbani kwake, hiyo kitu hapana, hatukubaliani nacho. Yaani apite mbali kabisa. Kwa maanake hawa wenzetu hawa Wamasai wao wako vijijini huko, mambo ya nchi bado hawajayajua, wengi wao bado hawajayajua yanaendaje, yaani hawajui chochote. Kwa maana hiyo tunatakiwa tuende kule ambaye yuko karibu na wao, tuende tuwape elimu, tujaribu, yani tujaribu kuongea nao ili kupata kielimu kidogo kwamba mahali ambapo wewe ni nyumbani kwako hupaswi kuhamishwa kupelekwa kwenye sehemu ambazo huzijui, hujai kuzizoea. Sasa cha ajabu, mtu unatoka kwenye asili yako, kuna vyakula vyako umezoea kula, kuna jiko lako umelizoea kupikia, aina ya jiko umezoea kupikia. Mtu anaenda kukujengea nyumba, anakuwekea sijui machoo ya kuflash, hujazoea kukaa kwenye machoo ya kuflash, choo chenyewe hujui hata una flash namna gani. Tena nakwambia nimekijengea nyumba nzuri, hii ni rumu, sijui hapa ni chooni, hapa ni bafuni, unatakiwa uishi hivi. Hasa akishaondoka yule anayekuelezea, unabaki tu unashangaa, unasema what is this? Yaani hupati picha kwamba ni kitu gani hichi. Ukienda chooni mara kuna vichoo yaani nakwambia, alafu sasa mbaya zaidi wala hawaelewishi kwamba hapa sijui una flash hivi whatever, hata wakiwaelewesha pia unakuwa haujaridhika. Wewe unawaza kule kwako ulipopaacha, unafikiria yale maisha yangu nilioacha kule, Naletwa hapa naambiwa hapa sijui ndo kitu gani, hapa ndo kitu gani. Kwa kweli inauma sana, na sio kwamba wanaenda kwa kutaka, yani pale wanalazimishwa. Hata asitoke hata mmoja akasema eti wamekubali. Huwezi kukubali kutoka nyumba yako, unaishi maisha yako ya asili, ukapelekwa sehemu ambazo huzifahamu, unaenda kukutana na watu wapya, mazingira mapya, kila kitu ni kipya. Umejiuliza, kwani mimi ningeendelea kukaa hapa ningeleta madhara gani kwenye hii nchi yangu? Jibu ni hapana, madhara hakuna madhara yote ungeleta pale. Lakini na kwa nini nimehamishiwa huku? Unakuwa huna nguvu, hujui kinachoendelea. Kwa hiyo unaenda tu, mradi tu hawajakutoa roho, hawajakushuti ukafa, unashukuru kwa hilo, unajiendea tu. Lakini sio kwamba wanavyoenda wanafurahi, sio kwamba wanavyoenda eti wana amani au wana furaha kwenda kwenye mazingira wanayopelekwa. Sasa kule wanaofika wanaenda kugombana na watu uliowakuta kule. Sasa kule nao kuna wenyeji wa kule huko Msomera, sijui ndo Msomera, sijui wapi huko Tanga. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Sasa unajiuliza kwa nini uhamishwe kwenye makazi yako ya asili uende kupelekwa? Ni mtu mmoja anaamua hii hali iwepo kwa sababu gani? Katiba.
Anafanya anavyotaka kwa sababu katiba imemruhusu afanye anachokitaka kwa muda anaoutaka, na hichi hatuwezi kukubaliana nacho. Lazima tupambane, tupate kwanza kitu kinaitwa uongozi wa mpito. Ikitoka hiyo sasa uongozi wa mpito, tupate kitu kinaitwa katiba, alafu sio ile ambao wao walikuja kujazajaza vimadoido vyao, tupate ile ambayo iko smooth soft iliyopitishwa na Warioba, sio ile walokuja kuwekaeka huko kuchomeka chomeka vitu vyao wanavyovijua wao vya kuwalinda. Hapana. Tukishapata hiyo katiba, tupate uchaguzi mpya, tufanye uchaguzi upya, na baada ya hapo hakuna mwananchi atakayeteseka kuhamishwa, kwambia sijui nenda kule, sijui ukafanye kule, sijui peleka kule, sijui leta malori peleka, yaani mnapelekwa kama magunia mahindi wananchi. Mzawa wa nchi ya Tanzania anakuja mtu ambaye sio mzawa anakufanya kama anavyotaka yeye. Hicho kitu hakiruhusiwi kabisa na hatutakikubali na hatutaka tukikubali kabisa kabisa kabisa, haiwezekani. Haiwezekani ndugu zangu, haiwezekani kwa kweli, inauma sana, haiwezekani. Lazima tupambane, tupate kitu kinaitwa uongozi wa mpito. Huyo mtu ajitokeze, kama ni huyo
Wake naona umepita, lakini sijui amezima maiki.
Umeshasema tunaenda na muda jamani, au umesahau kwamba tunaenda na muda?
Jamani, ikishafika si mnagonga kengele, si tuko bungeni hapa ndugu yangu. Muda ukifika mnamshtua, mnanishtua tu, yaani mnamshtua mzungumzaji ili na yeye aelewe kwamba muda wake umepita. Kwa hiyo hali ndio halisi ndio hiyo. Wamasai wetu tuongee nao, tujaribu kuwaelimisha waelewe kwamba hapa tunatendwa na haikubaliki na tusiikubali. Tunatakiwa na sisi tupambane kadri ya uwezo wetu, kadri ya uwezo wetu tuweze kufika kwenye malengo yetu. Asanteni.
Haya, asante sana dada Chekanao. Nadhani ni zamu yangu sasa hivi. Mimi nimeshaongelea hilo swali la Masai kwa kweli, yani hilo jambo la kwamba ili jukumu la kupambania hiyo ardhi ni jukumu la Wamasai peke yao. Nilitaka nigusie kuhusu hilo. Kwanza nataka niwakumbushe kwamba tukumbuke kwamba mtu akiwa ameathirika anakuwa mdhaifu sana. Mtu akiwa ameathirika anakuwa ni mdhaifu sana, yaani anakuwa hana ile nguvu ya kujipambania mwenyewe mpaka upite muda aanze kuprocess yale mambo ambayo yametokea, ndo atakuwa na nguvu za kuanza kupambana. Tumeona sasa hivi watu wengi wameathirika, watu wamepoteza ndugu zao, watoto wao, watoto wengine wamepoteza watoto wao, wamechomwa na visu mbele zao, lakini bado mtu hajapata nguvu ya kutoka kupambana. Tumetangaza maandamano mara nyingi hapa, lakini watu wakawa hawajatoka. Sasa tujiulize ni kwa nini? Na kama sisi wenyewe tumeshindwa, itakuwaje sasa to point fingers kwa Masai kwamba inabidi watoke kwanza wajipiganie? Kwa hiyo mimi naona hilo ni swali tu la kiubinadamu na inabidi tuliangalie kwa undani zaidi. Na pia kitu kingine ambacho ningependa kugusia ni kuhusu kwamba hiyo hali ya
Naruhusiwa kuongea da Uhuru? Uhuru,
Jacqueline, unasemaje?
Da Uhuru, unanisikia?
Ya, nakusikia.
Yaani mimi alichokuwa naongea mimi mtandao kwangu unasumbua, kama sisikiki utakuwa unaniambia. Yaani dada mimi alivyokuwa anaongea,
Jacqueline, lakini Jacqueline, Jacqueline, tunaongea kwa muda.
Watu wamekiana muda hapo,
Naomba niongee muda wangu ukimaliza
watu wamekiana muda hapo, unaona dakika za wenzako zinaenda.
yaani
Haya. Kitu kingine ambacho ningependa kukigusia ni hiyo ardhi ya Ngorongoro.
kule nipo
Yaani
kipindi cha Kikwete.
Samahani, ninaombeni tumpe huyu muda, maanake namuona kwamba kama mtandao sehemu alipo sio sahihi. Kwa hiyo kama kaupata hapa mtandao, hebu tumpe nafasi, afu dada Uhuru utarudia, tutakupata dakika 5.
Nasikika?
Unasikika vizuri tu.
Kwa mfano kama Malinyi kipindi cha Jakaya kulikuwa kunatokea mzozo wa Wasukuma. Wasukuma walikuwa wanafukuzwa na ming'ombe yao na nini. Mimi nashuhudia kwa sababu nilikuwa kwenye hicho kijiji. Wanasukuma mapolisi wanakuja na mabegi ya pesa, kuna wengine wanapewa pesa wanaambiwa wauze ng'ombe, yani wapunguze ng'ombe. Ilikuwa ni harakati za kupunguza ng'ombe, wenye ng'ombe wengi. Watoto na nini kweli. Kwa hiyo waliendeshwa takribani mwezi mzima. Mimi nashuhudia kipindi cha Kikwete ya. Kwa hiyo ile hali ilivyokuwa imewatesa sana, kwa sababu walikuwepo kuna wengine walikuwepo wanavuka kwenye mashamba ya watu, nakumbuka kwenye mashamba ya watu wanavukisha ng'ombe wengi kweli kweli. Kwa hiyo walikuwepo wanakula yale mazao ya watu, walikuwa wanalipishwa pia. Kwa hiyo Wasukuma ile hali ilivyokuja ilivyowatesa, nakumbuka kulikuwepo na ule ule mkoa mimi niliokuwepo Malinyi huko, kama watu wanapafahamu. Wasukuma waliungana, maaskari walikuja wengi, walikuja na mabegi ya pesa. Mimi nakumbuka kwenye kakaangu pia alikuwa kwenye hiyo operation hiyo ya kugagawa pesa kwa kila mtu. Sasa sijajua zile pesa zilikuwa zinapunguza zile ng'ombe au zinafanyaje. Maana kipengine nilikuwa Mungu wangu. Nilikuwa mdogo, kwa hiyo siwezi kusema sana. Kwa hiyo ikaja Wasukuma walifanya maandamano, tuseme. Maandamano yalikuwa ni makubwa. Walikuwepo ni mapolisi ni walikufa kwenye kile kijiji. Walivamiwa, walikimbizwa mapolisi wengi. Kwa hiyo ile hali Wasukuma ikaja ikakata. Sijajua hiyo ilikataje ikataje, lakini Wasukuma wakabaki mpaka leo hii nawaambia Wasukuma wapo wanaendelea na ng'ombe zao na wana mifugo yao mingi sana. Kwa sababu gani? Ile hali iliwapelekesha walichoka. Kwa hiyo waliungana, yani mimi naamini waliungana, wakaweka maandamano, wakawatimua wale mapolisi kule kwenye ule mkoa, ni mkoa sasa hivi Malinyi, wakawatimua. Kwa hiyo ndio maana tunarudi kwa mimi akasema kwamba kwa nini kumbuka tarehe 29 Masai waliuliwa sana. Na pia kabla ya kuuliwa tarehe 29 Masai walikuwa wamefukuzwa, walikuwa tulikuwa tunawapigia pia kelele, achana na hii ya juzi, na walikutwa pia. Kwa hiyo kwa nini Wamasai walivyokuwa wengi? Na ukumbuka kuna nini hapa alisema kwamba Chununu alisema hapa wanalipwa pesa, sijui wanafanyaje. Kumbuka hata na Wasukuma nao walikuwa na operation ya kugawa mapesa. Mimi nashuhudia kakangu naye alikuwepo. Mabegi ya pesa yanatoka yanakuja kule Usukumani mengi kweli kweli, mapolisi wanakuja nayo. Kwa nini Wamasai licha ya kugawiwa viongozi wao, licha ya kufanyaje, wengi pia? Nakumbuka kile ni kijiji tu kilikuwa kimoja, Malinyi, kilikuwa kijiji kimoja tu nilichokuwepo mimi. Waliungana, waliwatimua mapolisi na ile operation ulikata kutimua timua watu, kuhamishahamisha sijui mifugo sijui nini, ilikata. Kwa nini Wamasai walivyokuwa wengi hicho kijiji, kwa nini wasianzishe na wao labda kuwaua polisi, tusikie polisi wamekufa kwenye hicho kijiji? Kwa mfano kama hiyo juzi walivyoenda kuangushiwa ng'ombe za nini wakaangushiwa nini nyumba sijui nini ile, mpaka wamama wanapiga kelele mule wanalia. Kwa nini wasiungane tuanze maana labda mnasema tunataka sauti, basi tuanze kupaza sauti kwamba Wamasai unganeni. Kama pesa mbona zilishatolewa? Mbona kama Wasukuma pia kule kwenye kile kijiji mimi nashuhudia pesa pia waligawiwa. Kama huko nao wanagawiwa kwa nao au wakuu wao, kwa nini nao wasiandamane au wasiungane au wasifanyaje? Yaani sijajua hapa kama mnanielewa. Ndo alichomaanisha mimi na mimi nilichomuelewa mimi. Au sijaeleweka au mtandao wangu unakata, maana siku naongea peke yangu.
Umebakiza sekunde 20 na ngapi hizo? 25 kadhaa. Malizia zako.
Za Ndio nimemaliza, nimeuliza swali, nimemuuliza hapa Chununu au kama nani Luhuru alivyokuwa naelezea kwamba sisi tuwapigie kelele. Sawa, sisi tunapiga kelele, lakini point inakuja wao weni waungane waue, kwa mfano kama waue wao wa polisi au wafanyaji, yani ndio hicho kama walivyofanya Usukumani kipindi cha Kikwete.
Haya,
Mimi kipindi hicho tena niko mdogo na naelewa kwamba waliandamana wakawatimua.
muda wako umeisha, muda umeisha. Asante, muda umeisha.
Maboi lini kwa nini simalizie?
Asante kwa kushiriki. Hayo utapata majibu, maana kila mmoja hapa anatakiwa kuongea. Kwa hiyo nimewekeana muda, nimeamua kuwekeana muda. Haya.
Aya, ni zamu yangu.
Kuomba muda wako, endelea.
Aya, sawa.
Nilikuwa nakukaribisha.
Asanteni. Ya, mimi kama nilivyokuwa nasema before Jacqueline aongee ni hivyo kwamba inabidi sasa hivi tuangalie kwamba Wamasai wapo katika hali ya udhaifu kwa hayo mambo yote ambayo yamewakumba. Na kiubinadamu tunajua kwamba mtu ukiwa umeathirika unakuwa hauna ile nguvu ya kujipambania. Na huo ndo uzuri wa mshikamano kwamba ukiona mwenzako ameathirika inabidi umsaidie. Kama mwenzako ameshindwa kuinua mkono umsaidie kuinua mkono. Huo ndo uzalendo ambao Nyerere alitutengenezea sisi. Lakini tukirudi kwenye hiyo point ya ardhi ya Ngorongoro ni hivi. Sio jukumu la Wamasai peke yao, ni jukumu la taifa zima. Hiyo Ngorongoro Conservation Area ni urithi wa taifa lote, taifa la Tanganyika. Yaani hiyo ardhi ni chanzo muhimu sana katika uchumi wetu wa kimataifa, wa kitaifa. Ni eneo ambalo linahusiana na masuala ya haki za binadamu pia na maisha ya wananchi. Kwa hiyo hilo jukumu hatuwezi kuwaachia Wamasai tu peke yao, kwa sababu sisi Watanganyika wote tunanufaika kutokana na ardhi ya Ngorongoro. Unaona, kulingana na rasilimali ambazo ziko pale. Kwa hiyo kupambania hiyo ardhi sio jukumu la Masai tu, inabidi kila mtu, kila Mtanganyika apambanie hiyo ardhi. Na pia umoja wa taifa una nguvu zaidi. Yaani sisi wote Watanganyika tukijumuika tukaenda kupambania Ngorongoro, inakuwa inaleta nguvu zaidi, tunaweza kuwashinda serikali au CCM kuliko tukiwaachia Wamasai liwe jukumu lao peke yao. Unaona, sauti ya umma ina nguvu bwana. Kwa hiyo mimi kwa ufupi hizo ndo zilikuwa pointi zangu kwamba Ngorongoro ni jukumu letu lote, ni rasilimali ya Watanganyika, inabidi wote tuamke na tupambane. Na hilo jambo la kusema kwamba wao waanzishe taharuki au sijui nini, mbona sisi wote tumeshindwa hapa? Mbona tumeshindwa kuanzisha taharuki? Kama nilivyosema before, ndugu zetu wameuawa, watoto wetu wameuawa, lakini bado tunashindwa kuanzisha taharuki mpaka muda huu. Sasa inakuwaje tu point finger kwa Wamasai? Haya, mwingine aendelee, mimi nilikuwa na hayo tu.